Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.
Zanzibar oye! Mwenge wa Uhuru oye! Huko kwenye kilele wajitahidi kweli kuweza kuwapita nyie. Mheshimiwa,
Kama ambavyo tumejulishwa hapa, kaimu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa ndio atakayekuja basi hapa, na bila shaka atakuwa akitoa utaratibu hapa ambao ulikuwa ukiendelea, na tumsikilize basi Mheshimiwa Leila.
Mwenge oye! Burudani safi! Mkoa wa Kusini Unguja oye! Kwa raha si raha uzinduzi. Asanteni sana wajelajela, kwa kweli mmeamsha uwanja. Na kwa taarifa yenu, niseme nisiseme, tiketi ya Chatu tayari mmekatiwa, wekeni tu nguo kwenye begi. Kama mulivyozindua tukiwa na uhai, lazima mkafunge maadhimisho haya. Oye. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba nitumie dakika chache kwa ajili ya kutoa neno la shukurani kutokana na hotuba yako iliyojaa falsafa kubwa juu ya nadharia nzima ya Mwenge wa Uhuru ambao uliasisiwa na wazee wetu wa taifa la Tanganyika, Mwalimu Julius Nyerere, lakini falsafa hiyo ikaendelezwa kwa umakini mkubwa na marehemu wetu mwasisi wa nchi ya Zanzibar, Mheshimiwa Karume, marehemu Karume. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa niaba ya wananchi waliokusanyika hapa, tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri iliyobainisha misingi ya Mwenge wetu wa Uhuru, hatua zilizochukuliwa na serikali hasa katika kuboresha na kuendeleza sekta ya TEHAMA na maendeleo ya wananchi kwa jumla, ukizingatia kuwa katika karne hii ya 21 TEHAMA ndiyo, kama ujumbe ambavyo unasema, ndio msingi wa maendeleo endelevu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa maongozo yako na maagizo na maaso yako ambayo uliyatoa katika hotuba yako juu ya matumizi sahihi ya maendeleo.
Usahihi wa matumizi yake pia haya.
Itakuwa ni janga kwa vijana na itakuwa ni changamoto kwa maendeleo yetu kama falsafa za Mwenge zinavyokuwa na kuzitolea maelezo na maagizo na kupambana ili lisiwaathiri hasa vijana ambao ndio taifa la kesho. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tunakushukuru sana kwa nasaha zako, lakini pia tunakushukuru kwa ufafanuzi uliotoa juu ya dhamira mbalimbali ya ujumbe mbalimbali wa kudumu ambao huwa unabebwa wakati wa matembezi ya mbio hizi za Mwenge. Tunakushukuru sana na nakushukuru sana pia kwa kuwaasa watembeza mwenge wetu vijana sita hawa, na nataka nikwambie kuwa jana walikiri kwa mdomo wao wakasema hivi, wao wapo kufata maagizo tu. Tunataka nini wafanye, nini wapeleke kwenye wilaya 16, wao wako tayari kutekeleza. Kwa hiyo yale yote ambayo uliyasema watatekeleza na watayafikisha katika wilaya yote 150 za Tanzania. Baada ya neno hilo la shukurani, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba tushuke kutoka jukwaa kuu tuendelee kwenye eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli rasmi ya kuuwasha mwenge wetu. Asante sana.
asante. Naomba watakaoshuka ni wale mawaziri wawili wa kisekta na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, wengine wote kwa heshima na taadhima tubaki katika jukwaa kuu. Hapa chini ni padogo na mambo yanakwenda haraka haraka. Tumuombe waziri Mheshimiwa Mhagama pamoja na Mheshimiwa Leila na mkuu wa mkoa wao wateremke huku chini.
Ninaomba nichukue nafasi ya pekee kabisa kwa mwaka huu wa 2021 Tunapokimbiza mwenge kimaalum katika nchi yetu ya Tanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa umoja, tuweze sasa kuwatambulisha kwako vijana sita wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa ambao leo wataanza kukimbiza mwenge huu wa uhuru kwa muda wa siku 150. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa wameiva, wamevaa uzalendo kwa taifa lao, wako tayari kuwajibika kwa niaba ya Watanzania wote. Ofisi zetu zote mbili tunawashukuru sana sana kwa kuamua wao kuchukua jukumu hili kwa niaba ya vijana wa nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakapowaleta hapa mbele yako mmoja baada ya mwingine, utasalimiana nao kwa ishara, ikiwa ni ishara ya kuwatakia vijana wetu hawa safari njema ya kulitumikia kwa uaminifu na utiifu mkubwa taifa letu, na utawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Siku 150 ziko mbele yao na tunaamini watazihitimisha salama tarehe 14 kule katika mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, alikotokea hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninaomba niwalete kwa kuzingatia mfuatano ufuatao. Wa kwanza ni Captain Hafidh Shabani Suleimani kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vya Zanzibar.
Tumshangilie kwa makofi mengi sana Captain Hafidhi huyo.
Wa pili ni ndugu yetu Captain Mohamed Saidi Mbegu kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vya Tanzania Bara.
Makofi kwa Captain Mohamed Said Mbegu.
Watatu ni Captain Rehema Ali Haji kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vilivyopo Zanzibar. Wanawake oye!
Makofi kwa kina mama jamani, kwa Rehema Ali Haji.
Wanaume oye! Wanne ni Private Dismas Egno Mvula kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vilivyoko bara. Wanaume oye!
Wewe. Makofi kwake Private Dismas Egino Mvula.
Watano, ndugu mgeni rasmi, ni Luteni Geoffrey Juma Aron kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vilivyoko bara. Wanaume oye!
Tumshangilie Luteni Geoffrey Juma Aaron.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wa sita ni Luteni Josephine Pauli Mwambashi kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vilivyoko Tanzania Bara, ambaye pia ndio kiongozi wa kikundi cha wakimbiza mwenge kitaifa kwa mwaka 2021. Wanawake juu oye!
Makofi kwa Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi Wa mbio maalum za Mwenge 2021. Tumshangilie. Wakina mama vigeregere jamani. Aiwa.
Wakina mama oye! Wanawake mpo? Wakina baba mpo? Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutoa baraka kwa vijana wetu na kuomba sasa nichukue fursa hii tukishirikiana na Mheshimiwa Leila kukuongoza kwenye jukwaa maalum tayari kwa kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kazi hii nzito ya kitaifa ambayo umeifanya leo katika viwanja hivi vya Mwehe kwa niaba ya viongozi wote wa serikali zote mbili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa kwa uzinduzi wa mbio za Mwenge.
Makofi mengi sana, na kwa umuhimu na heshima ya kile ambacho kinaenda kufanyika, wote naomba sasa viongozi tusimame.
Mtazamaji wa ZBC, basi bila shaka huu ulikuwa ni utambulisho wa wakimbiza mwenge wale takriban 6 ambao ipo jukumu la kuweza kukimbiza mwenge huo uhuru kitaifa mwaka 2021.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar anakwenda kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021.
Na wakati huu basi ninavyokuambia mtazamaji ni kwamba mgeni rasmi yupo pale juu ya jukwaa maalum ambalo limetayarishwa kwa ajili ya kufanya sasa ule uzinduzi rasmi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa mwaka huu 2021. Na kama ambavyo unashuhudia hapo, tukio hilo basi linafanyika la uzinduzi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa hivi sasa, na kama tunavyoshuhudia basi mwenge huo ukiwa unaonekana hapo, na ndio tayari basi uko tayari kumurika sasa yale yote ambayo yataweza kufanyika takriban kwa siku 150, na katika maeneo ambayo mipango yale mwenge kupita katika maeneo yale ya kitawala bila shaka ni maeneo 150 pia, basi mwenge huo utakuwa ukipita.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Na pale mwanzo ambapo mtazamaji ulikuwa ukishuhudia ule ulikuwa ni utambulisho kwa wale wakimbiza mwenge kitaifa. Na mwaka huu basi 2021 ni kwamba kiongozi mkuu wa mbio za mwenge kitaifa ni mwanamama huyu Luteni Josephine Paul Mwambashi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ndiye ambaye amepewa jukumu hili mwaka huu, na yeye ataweza basi kutembeza mwenge huu katika maeneo yote ambayo yamepangwa.
Haya, brass band asante, brass band asante. Brass band asante, tusikie kiapo. Brass band asante. Asante brass band. Brass band asante. Asante brass band. Haya.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mimi Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mimi pamoja na wenzangu tutaulinda na kuukimbiza katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye wilaya za kiutawala 150, na kisha tutaukabidhi ukiwa salama kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tarehe 14 Oktoba 2021 mkoani Geita. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Makofi mengi na vigelegele. Luteni Josephine Paul Mwambashi. Naam.
2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta, ukimbize katika mkoa wa Kusini Unguja, na kisha umkabidhi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Anakabidhiwa mkuu wa mkoa wa Kusini sasa.
Mimi Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Nikiwa na kamati ya usalama ya mkoa, nakiri kupokea mwenge huu ikiwa unawaka, unameremeta na unang'ara, na nitaukimbiza katika mkoa wangu kwa wilaya mbili za wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati katika miradi 9 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 674,932,456, na nitaukabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini tarehe 19 ukiwa katika hali ya usalama na amani. Mungu nisaidie.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja ndugu Rashid Hadid Rashid ameshakabidhiwa mwenge huu na tayari yupo kuweza kukimbiza katika mkoa huu wa Kusini. Kumbuka mkoa wa Kusini una wilaya mbili, wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati, na kama ambavyo tumesha kushuhudia takriban miradi ile 9 imetajwa ambayo itaweza kupitia mwenge huu, na miradi hii yenye thamani ya takriban shilingi milioni 674 ambako mwenge huu utapita katika maeneo hayo, na thamani ya miradi ambayo imetajwa hapo ni hiyo. Kwa hiyo mtazamaji, tayari makabidhiano wakati yanaendelea hayo, na mkuu wa mkoa pale amesimama na kamati yake ya ulinzi na usalama ya mkoa. Bila shaka nikimwona pale pia yupo mkuu wa wilaya ya Kati Mheshimiwa Marina Joel Thomas pamoja na mkuu wa wilaya ya Kusini bila shaka Mheshimiwa Rashid Makame Shamsi, kwa maana kwamba tayari mwenge huu utaanza sasa mbio zake katika wilaya ile ya Kusini, na ndio mkuu wa wilaya sasa anakwenda kupokea, na ukiwa unapita kwa wale wakuu wa vikosi, kwa maana kwamba kamati hii ya ulinzi na usalama ya mkoa, na hii inaashiria kwamba tayari sasa mwenge unaanza mbio zake hapa, na kama tunavyoshuhudia basi hawa wakimbiza mwenge wakiambatana basi na baadhi tu ya wale wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama hasa. Haya, mkuu wa wilaya Kusini hivi sasa ndiye anakwenda kukabidhiwa mwenge huo, mtazamaji, kama unavyoshuhudia hapo mwenge huo anakabidhiwa sasa mkuu wa wilaya ya Kusini. Mkuu wa mkoa anamkabidhi mkuu wa wilaya bila shaka. Haya, mkuu wa mkoa wa Kusini anamkabidhi mkuu wa wilaya ya Kusini, tumsikilize.
Mimi Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, nakiri kupokea mwenge huu ukiwa katika hali nzuri na nakukabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kusini ili mwenge huu ukimbize katika wilaya yako kama ratiba unavyoonyesha, na kuomba uulinde, uhifadhi na uhakikishe kwamba unameremeta, unakuwa nao salama katika wilaya yako, na wewe umkabidhi mkuu wa wilaya ya Kati ili na yeye aukimbize katika wilaya yake, na hatima yake tarehe 19 tukamkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ili na yeye aendelee na ratiba yake. Naomba upokee. Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi Rashid Makame Shamsi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kusini nakiri kupokea mwenge huu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini ukiwa unawaka, unameremeta, uko imara, na mimi naahidi kwamba kwa niaba ya wananchi wangu wa wilaya ya Kusini na kamati yangu ya ulinzi na usalama, mwenge huu nitautembeza ukiwa katika hali nzuri, nitaulinda na niweze kuhakikisha kwamba siku ya kesho na ukabidhi mwenge huu kwa Mheshimiwa Marina ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kati, mwenge huu ukiwa unawaka, ukiwa unameremeta na ukiwa salama. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie katika mbio hizi. Asante sana.
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kusini.
Na mtazamaji, tayari makabidhiano haya yamekwisha fanyika na mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Makame Shamsi amekwisha pokea na tayari kabisa kuweza kukimbiza, na mwenge utapita katika maeneo takriban kama tulivyokuambia pale awali, takriban miradi mitatu katika wilaya ya Kusini utaweza kupita pale.
Kinachoendelea sasa ni itifaki.
Na mara tu baada ya kukabidhiwa mwenge huo, Rashid Makame Shamsi utaanza mbio zake katika wilaya ya Kusini kwa kutembelea miradi takriban mitatu ya maendeleo. Basi katika mbio hizo, kiongozi wa mbio za mwenge atashiriki katika ukaguzi wa kituo cha maji na kupata taarifa ya mradi wa kisima cha maji uliowekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru mwaka 2019. Na bila shaka katika eneo hilo basi Kiongozi wa mbio za mwenge atapata fursa ya kutoa salamu za mwenge, lakini pia mwenge huo utaendelea na mbio zake katika eneo la Jambiani, ambapo huko kutakuwa na uzinduzi
Itifaki ya makabidhiano inaendelea na mwenge anaanza kukimbizwa katika wilaya hii hapa Bwejuu, ambapo makabidhiano yamefanyika kutoka kwa mkuu wa mkoa kwenda kwa mkuu wa wilaya, na hatimaye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ndio wanamalizia malizia hivyo kuweza kutimua vumbi katika wilaya hii.
wa jengo na kuweka jiwe la msingi. Itakuwa ni jengo hili maalum ambalo kwamba hili litawekwa jiwe la msingi, na bila shaka huko kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mwaka huu pia naye atapata fursa ya kutoa ujumbe wa mwenge. Lakini pia mwenge huo utaendelea na mbio zake katika eneo la Bwejuu katika wilaya ya Kusini hapa, ambapo kiongozi wa mbio za mwenge atashiriki katika ujenzi wa taifa katika jengo la kijamii la Jumuiya ya Maendeleo ya Maadili hapa Bwejuu. Na bila shaka kiongozi wa mbio za mwenge mwaka huu kitaifa ndugu Josephine naye atapata fursa ya kutoa ujumbe wa mwenge. Kama tulivyosema, kama mwenge unapopita katika maeneo mbalimbali huwa unahamasisha wananchi katika masuala mbalimbali, ikiwa na pamoja na kujikinga na maradhi ya ukimwi, malaria, halikadhalika kuhamasisha kuhusiana na swala zima la lishe. Lakini pia ujumbe huo utazungumzia kuhusiana na swala zima la kupiga vita rushwa, madawa ya kulevya pamoja na mambo mengine mbalimbali.
Itifaki ya makabidhiano imemalizika. Na sasa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye amekuja kumwakilisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaondoka sasa katika eneo hili kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa kitaifa.
Sasa kama tunavyoweza kuona ni kwamba hivi sasa ndio mwenge huo upo, lakini muda si mrefu utaanza mbio zake katika wilaya ya Kusini.
Mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021 katika viwanja vya Mwehe Makunduchi huko Kusini Unguja, rasmi mbio za Mwenge zimezinduliwa na makamu wa pili wa rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, ambaye amepata nafasi ya kuzindua na kutoa ujumbe na kuzitafsiri falsafa za viongozi wetu, ambapo tukimzungumzia hayati Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mwasisi wa taifa hili pamoja na hayati Karume, ambao wao waliweza kutafsiri falsafa zao kwa vitendo zaidi na kuhakikisha kwamba mwenge huu basi inakuwa ni tunu nzuri kwa taifa letu la Tanzania na ni tunu ambayo hata siku moja haipaswi kubezwa. Kwa hiyo mwenge huu unaenda kumulika katika wilaya maalum 150, tofauti na hapo awali ulikuwa ukienda ukimulika katika halmashauri 195. Ndio maana imetafsiriwa kueleza kwamba hizi ni mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021, na utashiriki katika uzinduzi wa miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, na hivi sasa tayari kazi imeshaanza huko Kusini Unguja. Tumeona pia makabidhiano ya mwenge yakiendelea na tayari mwenge upo tayari kwa ajili ya kwenda kumulika pale ambapo miradi mbalimbali imeweza kutekelezwa huko visiwani Zanzibar. Na tumesikia mambo mbalimbali kwamba huu ni mwenge ambao unakwenda kuzindua, lakini pia viongozi wamepaswa kuzingatia kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo inazinduliwa na mwenge huu basi isiwe na ubadhirifu wa aina yeyote. Lakini pindi itakapoonekana kuna ubadhirifu, basi naamini kwamba huu mwenge utakwenda kumulika kwa undani zaidi na kufahamu ni mambo gani ambayo yamekwenda kutokea. Ni tukio zuri na ni tukio ambalo kama Watanzania tunalifahamu na inapaswa kuliheshimu. Lakini pia tumeona kwa mwaka huu viongozi 6 kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania ndio ambao watakimbiza mwenge huu katika wilaya zote 150 Tanzania, na ni jambo la kujivunia kwelikweli, na imekuwa ni tofauti baada ya kuona Luteni Josephine Paul ambaye yeye ndiye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2025 21. Tangu mwaka 1961 mwenge huu ulipopeperushwa pale katika mlima Kilimanjaro na kuweka kileleni, basi na mwaka 1964 mwenge huu ukaanza kukimbizwa rasmi, na tunaona mpaka hivi sasa basi ni tukio la kipekee na la kihistoria zaidi.
Na Hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.